Aya, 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 aya. See, Steve, God bless you. Kung'ang'ana na Dangulo hadi mkampata. You are also a hero. I will not forget to remind you that. Dangulo, you are a hero. Kazi ambayo unafanya inafaa kuwe gazetted hapa Kenya. Na Mungu azidi kupea nyinyi akili zaidi ya kufanya hii kazi. Niliona last time ulisema ulipata watoto 9 ambayo Emma alikuwa nayo, plus hao mama wake Malindi ni sasa watoto 11. Jana niliona umeandika umepata watoto 300 but hawakuwa wanafika. So unajua wazazi wengine unaweza pata wanauza watoto wao. Yes, wazazi wengine ni washamba sana. Unaweza pata wanauza watoto wao. Na kuna wazazi wengine pia wakiona watoto mko nayo hivyo watadhani nyinyi ndio mmekidnap watoto. Hawataelewa, labda hawa understand. If you're watching this video for the first time and you have not subscribed, please don't forget to subscribe. Continue subscribing. Okay. What? Because kusema tu kweli, Dangulo and his team will not take care of those children soul. The reason why I say that, nilisikia jana Dangulo amesema wanaenda na hao watoto Nairobi. Good. It's not bad, good, because those children must be safe. Je, my question, nyinyi pia mtaniambia. Nikisema vibaya mtaniambia, ah, hapo ni nimesema vibaya, ungefaa useme hivi. Usiseme nimesema vibaya but you don't give out your advice or you give out, you not give out your point. Oh, kama walisema wataenda na hao watoto Nairobi, it's good. Will they manage to feed all those children every day? Is big no. Will they manage to buy them clothes to change? That's big no, unless akona children's home. Will they manage to buy to, manake hata wengine hawana viatu. Will they manage to buy them viatu? No. Sabuni ya kuoga, all of them? No. So I know Dangulo can take care of those children for only 1 day ama 2 days. Because those 2 days wengine watamanage kutembea na mguu tupu venye walikuja. So what the way forward? Nyinyi pia mtaniambia. What did Dangulo should do to atoke kwa hii shida? Kwa hii shida mingi anapata. Kwanza for Dangulo to get to also to have a peace of mind, mimi ningekuwa yeye, kuenda kwa Citizen TV ama kwa NTV ama kwa radio. Kwa radio ni just 2000 imetosha kwenda kwa radio kutangaza watoto wamepotea. Only 1500. I always do them. Kwa Citizen movie TV like Citizen, najua I cannot go more than 5000. Cannot go more than 5000 ama 3000 ama 4000. Kwa hiyo TV station cannot go more than that 5. Kama pesa hii hakuna, we am ready. I myself am ready to give up that money. Na nita make sure nimeona hiyo kitu ikitangazwa kwa Citizen. Enda chukua hao watoto wote, weke wapange line na nyinyi mkae katikati na museme mahali na upige picha na itangazwe. Useme mahali hao watoto wametoka, mmewatoa wapi, kila mtoto anaweza brief mahali ametoka na mzazi wake na alijipata kwa mkono wa wakora aje. You people must do that. Kama mnataka hiyo jumbe ifikie serikali na njia ingine ili kila mtu aone, you people must do that. Pelekeni kwa radio, pelekeni kwa Citizen. Citizen TV ndio wanga is a national TV. Wacha KBC. KBC. Peleka hadi hapo.
Kila mtu aone, watashangaa, hizi vitu zinafanyika wapi? Let's now pick it from there. Then unajua mtu pale Lamu, Malindi, Kilifi, Mombasa, huko Nairobi, mtu akiona hao watoto na aseme mahali anatoka, hata unaweza pata jirani alikuwa anaona TV akasema, "Wewe mama nane bwana, nimeona mtoto wako mahali bwana, wako Nairobi, si upange muende muwalete ulete hao watoto, ulete huyu mtoto yako." Sasa hiyo itakuwa njia rahisi sana, lakini kama wako wengi hivyo na wengine ujue wazazi wao wako hapa, hamtatembea kwa kila boma, kwa kila boma unaenda kupeana mtoto. Maana huwezi peana mtoto, ukipata mtoto aliuziwa na baba yake ama mama yake ama wazazi wake, tuseme in sort like that, don't return that child to wazazi. Peleka children's home, muexplainie vizuri hao watu. Peleka children's home. Maana yake mtoto akiuzwa na wazazi wake, tena umeokoa, unaregesha kwa wazazi tena, sasa atauliwa. Atauliwa. Maana yake maybe yule mama anaweza kuja demand pesa yake later. Wachana hao wana kidnap. Mzazi akichukua mtoto akauza, tena apate mzazi, tena apate na yule mama aliuza mtoto, ameliuzia mtoto, apate mzazi ndiye akachukua mtoto yule tena. Anaweza risk life ya wazazi wao mtoto, ama anaweza risk maisha ya huyu mtoto. Achukue mtoto apeleke children's home. Nashindwa sana because I'm very sure wazazi wanga wanauza watoto wao. Hiyo siwezi kukudanganya. Hiyo sio mambo ya bangi wala nini. If you're watching this video without subscribing, mbona unafanya hivyo? So you just subscribe. Subscribe, yani volunteer then subscribe. Mungu aingie tu kwa roho yako then subscribe. So piga picha nao watoto, peleka Citizen, peleka KCB, peleka KBC, peleka NTV, peleka K24, peleka TV47. Itangazwe. Hata ukipeleka Citizen imetosha. Na ujieleze vizuri na utoe picha ya huyo mama. Hiyo sasa itakuwa inafika mahali sasa itaanza kufuatilia na government. Mimi nilikuwa naona hivyo. Manake mimi wakati nilienda nilijieleza, wakasema the person who is shooting this video yuko wapi? Yeye ndiye angefaa kuja report. Ili tunaweza muhoji na swali mingi na tujibu. Mimi sasa nikienda pale wakaniuliza swali, ulianza lini, hivi vitu kama hivyo, na wewe uliona aje, uliona uzuri gani? Sasa hiyo nataka mwenye ana record hizi videos. Anataka the owner, the founder. So mimi sina mengi la kusema, lakini hiyo jumbe nataka kufikia Dangulo ili yeye pia akuwe na njia rahisi, akuwe na mambo kazi rahisi. Hawa watoto lazima itangazwe kwa radio, kwa TV, ili wazazi wao wakujie watoto wao. Wale ukipata wale waliuzwa na wazazi, peleka mtoto children's home. That's the only thing I can tell you. And wazazi wetu, kuweni makini sana, dunia sasa imeharibika. Kuna jambo ingine pia imetoka ambayo niliona jana na tunafuatilia. Sasa hii kuna hawa wanauzanga maperfume. Wanauzanga maperfume, perfume, perfume. Wakipata wamama hapo wamekaa, wanakupea perfume unusa hivi. Ukinusa hiyo sio perfume, kumbe ni dawa. Utakuwa uta lose control. Ni kama pombe. Alafu wataenda na wewe, watakuchinja. Hiyo video ni mbaya, ningepost hiyo video lakini ni mbaya sana. Wanakuchinja, wanakutoa figo. Sasa mtu yoyote ambaye anauza perfume, anakupea perfume unauza, enda kwa duka ununue perfume yako. Mtu yoyote ambaye anauza perfume na anakuja kwako anapata mmekaa na kupea perfume unuse, don't allow that to happen to you. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about these matters. Bye bye. Subscribe.